Kilichoashiria siku 40 za mwizi kama zinavyokadiriwa na wajuzi wa mambo. Afisa huyu wa polisi akijaribu kutafuta namna ya kujinasua, akiambulia kutoroka kutumia gari hili, lakini kumbe ustadi wa kuendesha gari hana. Juhudi zake zikaishia mitini. Ni mmoja tu wa maafisa watatu wa trafiki wanaokita kambi katika barabara kuu ya Kajiado kuelekea Namanga kila siku. Kile ambacho maafisa hawa hawakujua ni kuwa kulikuwa na jicho la pembeni ambalo lilikuwa likiwakodolea macho siku nzima. Maafisa wa EACC wakitizama matatu hii inavyosimamishwa na maafisa hao wa polisi. Tizama afisa huyu wa trafiki kwa utaratibu mno akiinama kana kwamba anaokota kitu, kisha anatizama kuona iwapo kuna yeyote anayemuona. Anahesabu kilichoko mkononi na kukitia kibindoni. Muda sio mrefu, mwingine huyu anasimamisha lori hili la maji. Sekunde za koo kumeza punje, lori linaondoka. Upesi anahesabu kilichoko mkononi mwake kana kwamba amepata kivuno. Anasakata densi kwa furaha. Afisa huyu wa kike anasimamisha gari hili la kibinafsi, anafululiza nyuma ya gari hili akitoa kofia lake huku akiokota kitu ardhini. Kisha anakirusha kofiani na kuitia kichwani haraka upesi. Tabasamu nzito. Kumbe madereva katika barabara hii wameshatoa malalamishi kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi na makachero kuweka kamera za siri katika eneo hili. Kulingana na maafisa wa tume hii ya EACC, kwa muda wa saa 1 polisi hawa wanatengeneza shilingi 4,000 sawia na shilingi 40,000 kwa siku na takribani shilingi milioni 1.2 kwa mwezi. Hata hivyo, wanatarajiwa kufikishwa kotini juma lijalo.
Na hii ilikuwa ya nani?
Ah, no, I don't know.
Kazogunga, Nipashe, Wikendi.